أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة توحيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صدق الله العلي العظيم. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: عليكم بشفاعين العسل وزنجبيل، au kama kala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu wapenzi, almushahidun alkiram, assayiduna wassayidat, mabibi na mabwana watizamaji ambao mtaona klipu hii inaoruka, tunaendelea kuitangaza sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Law sa'alna minna ahadan su'alan ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, ni kitu gani tukiulizana ni very expensive cha kukimbiliwa? Basi kitu ghali ni kuupata huu Uislamu, imani, sunna za Mtume. Dhaka halawata al-imani, innal imani la halawa. Imani ni kitu ajib, kitu adhim. Sasa basi, Bwana Mtume akatusomesha mengi, na kila alichotusomesha kina maana yake. Zamani za kale kuna wanawake walienda kujifungua pahala pamoja. Kwa bahati mbaya daktari akakosea, akawachanganyia wale watoto wao. Mmoja alizaa mtoto wa kiume, mwingine mtoto wa kike. Sasa kila mmoja anamgombania mtoto wa kiume ndo wangu mie, hawamtaki mtoto wa kike. Wapimwe DNA, wazazi wao wa kiume hawako, maana damu ipo kwa baba, au mwingine baba yake kafa. Wakaingia katika ikhtilafu kubwa, wamekuwa mustaftin, wanataka fatwa, na madaktari wameshindwa kuligundua hilo, huyu mtoto wa nani? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi. Basi walivyoshindwa, hili jambo tuwapelekee mashekhe. Wakaja kwa wanazuoni. Shekhe alipofika pale, kwa sababu ukisikia mtu ni shekhe, hasa mashekhe wa zamani rahimallahu ulamaina, ilikuwa ukienda kwake wapata vyote, watengeneze. Manake mambo kile yakiharibika walikuwa wakifuatwa wanachuoni. Ni kuondolewa elimu, ni kupazwa elimu, na ile elimu haiondoshwi kwa namna gani? Biqatlil ulama, ila kwa vifo vya wanawazuoni. Wayabqa ruasa, na watabakia wajinga sasa. Wayastaftun, watatoa fatwa na watatoa fatwa, na zile fatwa watajipoteza wenyewe na watapoteza wengine. Na hivi sasa kila mmoja ni shekhe, ndio palipofikia hivi sasa. Na ukiangalia wanachuoni tuliokuwa nao, wengine wazee sana, wengine washakufa na wengine wagonjwa.
Sasa basi ikafikia steji shekhe alivyoitwa pale katika kesi hii alitoa fatwa. Fatwa yake moja tu, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake, bima faddala Allah wa bima anfaqu, kwa vile Mungu alivyowafadhilisha. Mnajua amefadhilishwa nini mwanaume? Bima faddala Allah. Tafadhila ya mwanaume kwanza, ana nguvu, yuko stronger, ni jabbar kuliko mwanamke. Faddala. Kitu cha pili, ana akili kuu. Mwanamke ana IQ kuu kuliko huyo mwanaume ya kufikiri, lakini hana resistance, ile capacity yake ni kubwa sana ya kufikiri, anafikiri faster, lakini hana resistance condenser ya kudigest maamuzi yake. Kwa hiyo akifikiri kitu haraka sana kichukuliwe kwanza na akili ya mwanaume, kwa sababu mwanaume akili yake ni ndogo, lakini ina resistance. Akifikiri kitu hukiweka mikononi, hufikiria faida zake na hasara zake, na mara nyingi hufikiria faida endelevu. Hili Allah kampa mke mwanaume peke yake. Sallu ala nabii. Ye mwanamke akifikiria kitu hatizami faida zake wala hasara, na pengine asema utanipa leo talaka, ni mjamzito hivyo, ana vitoto 10, wala hataki kujua watalelewa na nani hawa. Kwa hiyo hasa mwanaume awe muumini. Kwa hiyo hili pia tumefadhilishwa. Fadhila nyingine tulofadhilishwa sisi tunaoa, wao hawaoi. Fadhila kubwa hiyo. Kwa nini? Muifikirie vizuri. Mungu akujalieni muwe wanaume hivyo hivyo mpaka kiyama, semeni amin. Hasa wewe jiweke sehemu ya mwanamke. Hapo ulipo sasa hivi ukitaka mchumba unaanza kufikiria hela tu, nipige kazi hapa kwa Sheikh Othman Michael nipate hela, inshallah nitafute jiko. Huna wasiwasi. Lakini ungekuwa mwanamke utasemaje? Utafute mume, utamtafutia wapi? Na uzuri wako unaweza ukadoda, na wengi wamedoda mpaka mtu sijui nitoe nikabu. Mwaolewa nyie tu. Mimi nilishawahi kufika huko Pemba, mtu mmoja akanambia, nilimpeleka rafiki yangu kwenda kuoa. Sema ustazi, na mimi huletei mpaka nachoka, mpaka nasema sasa. Wewe ufikiri kusubiria utakwe mchezo? Hata wewe mwenyewe kama kuna mwanamke anapita huwezi kumtongoza, unasubiri ya kuambia, angalia kibarua chake mpaka kwa. Lakini wewe mwanaume unaanza tu, hata hujali kwamba ataniona mimi muuni. Nasema pengine bahati. Sasa dada vipi, mzima lakini salama kabisa, amani kabisa. Unaanza, kishaanza jamaa. Ni mdomo wako tu, na kila mwenye mke hapa mdomo. Kama unavyoona hakuna mtu anaweza akamwambia shekhe njoo nikufundishe gari mpaka uombe, na hakuna mtu anambia shekhe twende nikakutongozee uoe. Hii fadhila hii mshukuruni Mungu, hebu tusemeni alhamdulillah. Hey, ukitaka mahusiano unasema tu, hakuna tabu, na wala huwezi kuambiwa mwanga we. Lakini mwanamke hata akisema naomba unioe, umetutia aibu mwehu mkubwa we, tutaweka wapi sura yetu? Hapa nyie mwafanya dua, wala hatuwasemi watu. Wangapi wanakuja wataka kuolewa? Wangapi? Shekhe bwana, uniombee dua inshallah Mwenyezi Mungu na mimi afungue kheri. Pengine anamtaka shehe mwenyewe huyo, anaumia na roho tu, lakini hasemi. Kwa hiyo wanaume wanaoa, hii ni fadhila yao. La pili ndo wanaacha. Lakini we ungekuwa ndo wa kuachwa tu, bwana alivyochelewa leo wife hatonipiga talaka kweli yule, ungekuwa unafikiri vipi? Ungekuwa unajitetea. Ndio maana hata akina Swakibao itabidi atulie tu, utapewa cheti. Unajua maana ya ndoa ni kibali cha ndani na kiheshimiwe. Nataka kwenda Kigogo, nenda haya. Na akifika pale Kigogo akiitwa, atwende Kariakoo, asema kibali nilikata kutoka hapa mpaka hapa. Ama talaka ni kibali cha nje, anatembea kila pahala, hata pakutia mafuta hapa juu soko zima. Mwisho wa yote na beseni lake anauza miogo barabarani. Talaka hiyo. Akaniacha wallahi, kaniacha hivi hivi, nililia. Na mtu akipewa talaka analia, au sio? Amepewa cheti, hii ni heshima ya mwanaume, wa bima anfaqu. Sasa hii aya hii shekhe akaifikiria, haya nyie mnagombania nini? Huyu mtoto wa kiume wangu. Akasema tulia. Akachukua kopo mbili kama hivi, akamwambia wewe kamua maziwa yako mpaka yajae kopo, na wewe kamua maziwa yako mpaka yajae fulu, kisha yakishajaa humu nipeni hii, andike Ashura, hii Amina. Akayachukua maziwa yako sawa bin sawia, akapeleka katika mzani. Alipoweka katika mzani, maziwa moja ikawa nzito inanyanyua mengine. Swallu ala nabii. Kila akiweka, Amina, maziwa yako mazito kweli kweli. Akaambia kwa nini? Ambia kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, wewe ndo una mtoto wa kiume, wewe una mtoto wa kike bwana, maziwa yake mazito, mwanaume hawezi kuwa sawa na mwanamke kabisa kabisa. Zala ikhtilaf. Ikaondoka matatizo kwa sababu ni mashehe walitatua kesi hiyo. Kwa hiyo Uislamu una mambo mengi sana. Sasa hapa tuna maradhi mengi na tiba zetu hizi za matatizo ya nguvu za giza, majini. Hawa majini ni kuambieni siri ndugu zanguni, nisikilizeni vizuri. Hakuna viumbe dhaifu duniani kama majini. Majini ni viumbe wanyonge sana, wana tabu tu. Kwanza tunawadhalilisha bila kuwaona. Unaona hawa malaika hawa malaika hawa, ukitokea mbali wanavuma kabisa, vumo kubwa, mpaka majini wanaogopa, wanakaa pembeni, wanasema binadamu anapita. Wanakaa mbali, wanamwogopa binadamu, kwa sababu zamani alikuwepo kijana mmoja anamfanyia tiba, nililetewa na nilikuwa sikuwa rasmi katika masala ya tiba. Huyu kijana alioa mwanamke wa Kiyemeni anaitwa Najma, baada ya kumwacha mwanamke wa Kiswahili wa kijini, lakini umeelewa sasa. Alioa mwanamke wa Kiswahili wa kijini, na baadaye akaja mwanamke anaitwa Najma. Huyu Najma akampiga chini huyu jini wa Kiswahili. Majini pia huporana, wana true love sana. Basi akamchukua yeye wafanye zinaa, na akawa anampa hela. Ndio maana tunasema majini wapo sekta zote, wezi pia wapo. Na yule bwana alikuwa hata kazi hafanyi, na kuna baadhi ya watu wamejihalalishia matendo hayo na majini. Lakini nikuambieni ukweli wa mambo, ukiwa una hisia na jini unakosa hisia za kibinadamu moja kwa moja. Hairuhusiwi mahusiano hayo. Yangekuwa yafaa basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angeoa jini, lakini majini wachukulieni hivi hivi, sio viumbe vya kukaa na wao. Sasa yule bwana, yule jini akimtaka, anaweza akawa amekaa na wenzie, usingizi mzito ukamshukia. Basi akiingia ndani anakuta Najma akamtokea, ambia mimi ndo nilikuta usingizi, uje ndani, naona unaongea tu, mimi nina hamu na wewe. Sasa kwa taarifu yake asema siku moja akataka kumhagi yule mhuni mwenzie, make wahuni. Huyu binadamu ataka kumhagi yule jini, lakini yule jini aliruka akakimbia mpaka ukutani kule. Huyu bwana akaogopa, japokuwa jini akijidhihirisha akikutokea, majini viumbe vyao vibaya, maumbile yao mabaya yanatisha sana. Yao majini yamepasuka hivi, alafu wanadamu kichwani, na sura zao zimepasuka pasuka, macho yameangalia juu, vile visigino viko mbele, vidole ndo viko nyuma, kifua chake kiko nyuma. Yaani akitembea mbele Ndio sura kama ya makalio yake yako mbele. Mtihani wa hali ya juu sana. Ila ana uwezo wa kuvaa sura ya mwanamke yoyote mrembo anayemtaka. Ndio maana jini anaweza kuvaa sura ya mume wa mtu, na wengi wamelalamika. Anaingia mume wake, bwana mimi leo siendi kazini tena, afu anafanya kuyafanya. Baadaye ambia mumewe, si tulishinda pamoja? Wewe mwanamke vipi? Majini hao. Kwa hiyo akienda Amerika naona mwanamke mrembo, anaichukua ile sura anaivaa, anakuja. Mungu kaapa baadhi ya uwezo. Kaapa baadhi ya uwezo. Wanabebana hapa mpaka mbinguni bwana. Huyu anambeba huyu mpaka huko. Wa kunna naqudu minha maq'ida lisami bwana. Asema si tulikuwa zamani la masna samaa fajannaha muliat harasan shadidan wa shuhuba. Tulizishika mbingu sisi, lakini zimewekewa harasa baada ya kuja Mtume Muhammad. Atakayeenda kule, faman yastami lana yajid lahu walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Kwa hiyo ukiona vile vimondo limekung'utwa, saa nyingine unakiona kinapasuka mara mbili, na tumekatazwa kuvifuatilia fuatilia sana na macho. Unaweza ukaona kitu kikakuathiri, kwa sababu jini kitaalamu, ili ajidhihirishe kwako kwa sharti, kwanza akuvae. Akikuvaa huna akili tena ya kibinadamu, anaweza akatokea mkaanza kujadiliana, ukataka naye ukaenda porini, hakikugusi kitu midamu, sawa, amekutawalia, hata chatu hakugusi. Na huwa wanaweza kujifananisha na vitu vibaya, nyoka, mijusi. Manake kuna yule harusi zama za Mtume swalla sallam, sahaba wake yule, ile hadithi inasema alioa bibi harusi, mwanamke mrembo, kaenda kwa sahaba wenziwe, kuja anamkuta mkewe ipo mlangoni. Bibi harusi mzima unakaaje saa hizi nje bwana, nimekuoa juzi. Akasema ndani yuko nyoka chatu mkubwa, ndio maana kufika pale anaona, akamtandika yule nyoka kisawasawa. Mume wangu tayari anaona kimya, kuingia ndani anakuta yule nyoka amejitandika kafa, na yule sahaba akajitandika huku, wote wamekufa. Kwenda kushtaki kwa Mtume habari hizo, akasema yule alikuwa ni mtoto wa kijini, hakuwa nyoka. Sasa alivyomuua majini wamefanya kisasi. Majini wana kisasi. Ndio maana ukitaka kupigana nao ulinzi unahitajika. Piga Ayatu Kursi juu, Ayatu Kursi lazima, usiendeende ovyo. Usiendeende ovyo. Majini hao wana tabu. Kwa hiyo nyoka ni alama ya uovu, na ukimwona nyoka kisheria, kabla hujamuua itakiwa uadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Adhana ni silaha. Ndio maana moto ukiwaka itakiwa uadhini, au sio hivyo jamani? Allahu akbar, Allahu akbar. Na kwenye rukia tena shangaa nyie mnafanya rukia hamuadhini. Mimi si mnaona mara nyingi na adhini. Itakiwa adhana unaanza Allahu akbar, Allahu akbar. Hata adhana saba wewe unaadhini tu. Hiyo ni kubwa sana kuliko hata hicho kitakachofuatia. Zile aya za ruqya, Qur'ani yote ni shifa, hata usome tabati yada yote ni shifa. Kwa hiyo kutunga yale maneno ya uchawi uchawi ni kama mawaidha fulani, ni mpangilio tu wa mashekhe, lakini silaha kabisa ya kutandika adhana. Ndio maana hata ikiadhiniwa shetani hutoka mbali, akai karibu shetani. Adhana huadhiniwa makaburini, na haya yamethibiti yamo. Moto ukizuka sasa, ukimwona nyoka kapita, adhini Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiona hajakimbia sasa muue, huyu ni mdudu. Unaweza ukamtandika jini ukayatafuta mengine hapo saa hizi. Tumeelewa sawa sawa eh? Tulikuwa tunasema nini kuhusu jini? Mmesahau nyote. Kwa hiyo majini sawa eh? Historia nilokuwa naisema nishakumbuka mwenyewe. Yule mwanamke alivyokimbia mbali Najma, yule bwana alimwambia, kwa sababu jini nimesema lazima akuvae mwanzo, sawa.
Ndo ajidhihirishe, kwa sababu ndo mnaingia kwa majini. Sio ukafanya ruqya afu ukaogopa, je, jini likinitokea bure? Jini hawezi kukutokea mpaka akuvae, na akikuvaa mtaongea kila kitu na utamuona alivyo, sura yote, wala hutaogopa. Ila akishakuvuka akiondoka, ndo unaanza kuogopa, kumbe mimi nilikuwa nimekaa chooni peke yangu huku, kumbe haya mambo kwa nini yananitokea? Ndo unaanza kuogopa na hofu kubwa. Lakini akikutokea bila kukuvaa, wallahi unakufa hapo hapo. Unakufa hapo hapo. Kuna watu hawajatokewa na jini, ni ule upepo wa jini, kichaa kamili. Kwa hiyo jini lazima akuvae. Na miongoni mwa udhaifu wao, yale mambo ya dhahiria hawezi kufanya mpaka akuvae. Jini hawezi kukuchapa kibao live hivi, hawezi. Allah kamdhalilisha katika hilo. Anasema hivyo, usioe jini. Yuko mtu alikuwa na majini, majini wanaweza akakaa 100 kwenye mwili mmoja. Kuna mtu mmoja alikamatwa na majini 100, wanafanya kugombania zamu ya kutawala. Basi kuna jini moja ya mahaba, yule mwanaume alikuwa anafanya tendo la ndoa kwa siku mara 10, na lazima utoe hizo habari. Alikuwa kama mgonjwa wa ukimwi. Basi akianza kupandisha hivi, watu wasema kashaanza, asema sio nimeanza, nimepigwa kibao si cha kawaida. Na saa nyingine anamkamata zile korodani anaziminya, analiambia maumivu nayasikia, Mungu ndo anajua. Si utaka ndoa ya kijini? Jini ana matata. Huyu bwana kidogo amuue binti wa watu huyu ninayemzungumza, kwa sababu nilitewa kesi na wazee wake, hataki kuoa. Nikamwambia una matatizo gani kijana? Sema mimi bwana nampenda Najma, sitopata mrembo kama yule toto la Kiarabu hizo milele. Nikamwambia huyo jini wewe, sio sura yake. Wakamlazimisha, kwa sababu alikuwa ni Mkristo, wakamletea binti anaitwa Janet, kalale naye, ile kilazima lazima lazima akupende. Akamwambia yule binti nenda zako. Usiku yule binti aliota ndoto ya ajabu. Kaota katokea mwanamke kampiga akamfinya maziwa kidogo ayakate. Kuamka asubuhi maziwa yote yamevimba yanauma kama vidonda. Asema sikusema, lakini niliwaambia binti atakufa huyu. Lakini alhamdulillah amekutana na Qurani ya Mtume Muhammad, jini amekimbia. Kwa hiyo lazima kwanza akuvae yule jini. Sasa akamwambia Najma, kwa nini umekimbia mbali, umenitisha, nataka kukugusa, kifua chako umeruka mpaka ukutani. Akasema bwana, mimi sikuambii, nikikwambia utanidharau. Akaambia mimi usiponiambia ushantia hofu. Akaambia basi nitakuambia kwa sababu nakupenda. Jini anaathirika tena anapenda vibaya. Akasema mimi kwanza ni mtoto mdogo na miaka 2000, yani ana miaka 2000 huyo jini, mtoto mdogo. Akasema nyie binadamu maumbile yenu mlioumbwa nayo yana sumu kali, kuna baadhi ya viungo mkitushika tunapoteza maisha. Swallu ala nabii. Na haya manywele mimi navumilia tu, lakini yanavuma mpaka mimi naogopa, tunatetemeka hasa. Majini wanamuogopa binadamu. Ndio maana binadamu akiingiwa na jini, Uislamu haumpi pole, bali unamlaumu na unamwambia alete istighfar. Amejiweka daraja la kujidharau sana na ulinzi wake kutoka kwa Allah, mpaka anaingiwa na viumbe wadhaifu kama hawa. Tumeelewa sawa sawa? Kwa hiyo miongoni mwa masharti ya mtu aliosomewa ruqya baada ya kupona, itakiwa aongoze ibada sana za istighfar. Na kubeba beba majini kuna hatari. Kalima man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Kuna hatari usitamke hicho kalma. Kwa hiyo ruqya zinaendelea na tiba mbalimbali. Tupate maswali kwa faida ya sote sisi baada ya kufafanua hayo machache, si haba.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh, tunashukuru kwa darasa. Mimi nina swali na maswali matatu. Swali la kwanza, tumesoma ijama, tukasoma moja ya dawa zake inatibu magonjwa zaidi ya 32.
Kuna ugumba, kuna kifua, kuna mengine anafanyiwa mwanamke. Na hapa alhamdulillah tumeona kwamba wapo wahudumu wanawake wapo. Kesa bahati mbaya mimi nitoka nje ya hapa nikawa mazingira ya nyumbani kwenye kituo changu. Moja ya matatizo yatakayekujia dawa yake inatakiwa mfanyie hijama. Lakini bahati mbaya labda ugonjwa wake ni ugumba, na maeneo ya hijama ushaeleza, miongoni mwa maungio ya tumbo na mguu na mgongoni karibu na eneo la kiuno. Hili kwa utaratibu wa Uislamu nitakuwa siruhusiwi, lazima awepo mwanamke. Je, tiba hii kuna mbadala zaidi ya hijama? Ndio swali la kwanza. La pili, tumeshaona kwamba hii ni utaratibu, ilmu hii tunaichukua. Je, ni dawa gani ambazo ni muhimu kuanza nazo? Sababu tumeona pana dawa zaidi ya 20 hapo. Yaani ile unaanza kwamba angalau hii usikose na hii, ni dawa zipi za kuanza nazo? Na swali la tatu, tunajua kwamba tiba hii ya kisheria imevamiwa na washirikina, na asilimia kubwa hata mashehe. Nadhani katika baadhi ya visa vyako na vieleza eleza, tukamkuta shekhe amekaa chuoni miaka 10, kimkuta siku limemkuta la kumkuta amekaa chini ya mshirikina anatafuta tiba. Sasa mimi napenda tujue mbinu wanazotumia washirikina, angalau nasi tujue pa kuanzia. Ukishajua bwana hawa wanatumia njia hizi na hizi, na asilimia kubwa ni waongo, lakini jamii ishapambiwa hivyo. Kwa hiyo inshallah nadhani maswali yangu matatu niishie hapo, niwaachie wenzangu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza naogopa, alafu nasikia faraja kuulizwa swali na shekhe, kwa sababu huyu ni shekhe, lakini pia nafurahi kwa sababu ameingia kwenye kitengo changu, nitayajibu insha Allah. Ni kweli siku hizi kuna maradhi mengi, na tumesoma hiyo tiba ya hijama, na tumeona hijama ya sehemu ya uzazi inakaribia baadhi ya glasi sehemu za siri kufanya hijama. Na Uislamu taratibu zake za hijama zinapigwa huko, na mwanamke hajui, yuko mwanaume ndo anayejua, na haturuhusiwi. Sasa tutafanyaje au tufanye tiba gani mbadala? Kutokana na maradhi, tiba mbadala zipo, lakini bado hazijawa bora kama hijama hasa. So hijama inaifuata hiyo mishipa, kwa sababu katika mishipa kuna kuagana matope, hata dawa saa nyingine inadunda. Kwa hiyo lazima ile ile hijama ndio itamnusuru mtu mara moja, dawa inaenda polepole. Sasa ni hivi, hata hii ruqya kisheria, akija mtu sio ahali wako kisheria haswa, yatakiwa mumewe ndo amshike kichwa mwenyewe. Yani ndo wanachuoni wamesema hivyo, mumewe amshike kichwa afu wewe ndo umsomee. Lakini leo imekuwa tunawashika tu vichwa na kuwasomea wakiwa wamekaa pamoja, kwa sababu maisha yamebadilika. Huyo mume mwenyewe wa kumpeleka mkewe kufanyiwa tiba kwanza hayupo, anajali shughuli zake, hamthamini na mtoto wa watu anaumwa. Ila sheria za Kiislamu zinaturuhusu sisi kuingia katika madhara. Katika hadithi ya watu wa fiqh, idha jaa dhararain ikhtara aisaruhuma, akhafu dhararain, yamekuja matatizo mawili na lazima ufanye matatizo, hamna njia. Basi sheria inasema fanya yale madhara madogo, kama Mtume alivyofanya madhara madogo kumruhusu mtu akojoe msikitini, si kitendo kizuri. Wa inna min amati alkabr min albaul.
Lakini aliwaona watu wasimkemee yule bwana akojoe, kwani kukojoa ni jambo zuri? Si jambo zuri. Lakini ile kumwambia wacha, madhara ya mwanzo atadhurika kiafya, madhara ya pili hatokojoa sasa pale pale, atazidi kusambaza kwa kushtuka, madhara ya tatu pengine akigeuka huku tukamwona aibu yake. Kwa hiyo Mtume aliangalia madhara madogo. Siku miongoni mwa siku alikuja mwanamke ana matatizo makubwa sana, kaletwa na mumewe, ana maumivu makubwa kwenye kibofu cha mkojo na ana uvimbe wa ajabu ambao amezunguka nao kila pahala, mpaka baadhi ya sehemu yake ya siri imevimba, haguswi, halali, kelele mtindo mmoja. Huko kwa wasiokuwa Waislamu wamemvua nguo zote, wamepaka dawa, wamefanya hivi wapi? Na mumewe ni mtu wa dini, na mtu apiga kelele alia. Sasa huyu hakuna mtu wa kumtibu ila chuku itamsaidia. Sasa kumvua mtu kama huyu, hata iwe mbele ya mkewe, kuona tena hali yake si jambo zuri, ni madhara. Lakini mimi ndo ninaweza kumsaidia peke yangu, nikimwacha pengine huu ugonjwa ukamuua, hapo utafanyaje? Ndo maana Uislamu kusengenya ni jambo baya, lakini ikaruhusiwa dhambi hiyo kama unamsengenya mtu kwa ajili ya kumwokoa. Nguruwe ni jambo la haramu, faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alaihi, ukaambiwa ule lakini usishibe. Lakini uongo haufai, kuna maeneo kwa dharura ukajihusishwa, na hata wizi haufai, lakini kama utakaufe kuna kijichakula kula, lakini usishibe. Sasa haya si kwamba Qur'ani inaruhusu, kuna mimbabi dharura. Kwa hiyo ikitokea hali kama hiyo, maanake unakuta huyo mwanamke mwenyewe alioletwa hapo pengine ni mbibi mtu mzima, hakuvutii hata kidogo, lakini we ni daktari. Sasa unaweza ukamsaidia kwa sheria na kusimama mbele. Kwa mfano, kuna mtu mmoja namstiri jina, japo nikisema hivi atajua, lakini mida sijamtaja ili watu wapate masomo. Huyu ni mwanamke wa kisuna, mashallah. Kwanza anavaa kisuna na minhaji yake ya kisuna, hata kucha huioni. Mnaelewa sawa? Alitoka nyumbani kwake kaumwa uchungu, kisa hiki nimekishuhudilia. Wakati anatoka nyumbani fulu hijabu, anaona wanaompeleka wanamchelewesha, kashikwa na uchungu, kuita hawezi, akatoka peke yake. Hakufika mbali, katikati ya safari mtoto kashuka anajifungua. Wakati ameshuka pale, akatokea mkaka, tena pengine hakuwa Muislamu. Yule mama azaa pale, na kuzaa ni nusu ya kufa, ni mke wa mtu, ni mama wa Kiislamu, hata uwe shekhe utamwacha? Alienda kumsaidia na tukamshukuru sana, kaokoa mtoto, kaokoa na mama. Sawa sawa, eh? Aha. Kwa hiyo inapotokea dharura, lakini ipo haja tutengeze mazingira, ipo haja tutengeze mazingira, naam, kuokoa hali. Sababu hata sala tunaweza tukazivunja, sababu kumuona mtu kipofu japo nkafiri ataka kudumbukia kwa heshima, au sio? Ili tukamnusuru. Kwa hiyo sisi kama matabibu Pale kwenye mbadala tunasaidia. Almashghul la yushghal, alokuwa bize na kitu hana mambo mengi. Kama unajua maksudi yako, mimi natibu nipate maslahi yangu, huwezi kufungua mlango mwingine na thawabu utapata. Ama swali la pili, Shekhe anasema katika dawa za kuanza tuanze zipi? Hivi sasa kuna maradhi shekhe yamekaa wazi sasa hivi na karibia kila mtu aumwa maradhi hayo, madonda ya tumbo na bawasiri. Watu hawasemi tu kwa sababu ni ugonjwa wa aibu bawasiri, lakini kuna watu kwenye kiti anakaa upande kwa sababu anaumwa sana na sehemu ya siri. Kwa hiyo dawa za bawasiri zinaenda na madonda ya tumbo. Watu hawakai vizuri, wanazimia, wanatembea na vizunguzungu, wana magesi, madonda ya tumbo. Hizi ni dawa ambazo zinachukua namba moja. Maradhi ya pili kutokana na ulaji, watu mioyo mikubwa, kila mtu leo ana pressure, BP. Na watu hufa macho, hukimbilia miwani mapema, ni pressure ya macho. Lakini maradhi makubwa yaloenea leo ni maradhi ya giza, mashetani. Hii ndio sekta muhimu, kwa sababu mtu akiumwa madonda ya tumbo hawezi kwenda kwa mganga wa kienyeji, ataenda hospitali. Lakini haya mambo yasioeleweka, mara nyumba ina vishindo, watakimbilia kwa washirikina. Kwa hiyo shekhe, dawa za mwanzo kuusaidia umma ni hizi dawa za mashetani, ni hizi dawa za mashetani, kwa sababu watu hawajui wakimbilie wapi. Za hospitalini zishatangazika, hizo ndo za mwanzo. Swali la mwisho alisema vipi? Swali la mwisho, inatakiwa sisi bila ya ugomvi tutoe hoja na tuthibitishe yale wanaoyafanya washirikina. Washirikina wako wa design mbili. Kuna mshirikina kweli amshirikisha Mungu kweli na anajua uganga, ni kuwathibitishia watu huyu bwana yuko kadha kadha, lakini sheria haimtambui, na uganga ni utapeli. Haya ni kuulizeni, mshawahi kumuona Mchaga mganga? Mchaga anaitwa Masawe, yupo? Wajanja wameona uganga wenyewe sio dili, utapeli, watafute hela kwa njia nyingine. Kwa bahati mbaya tu utakuta mganga Msambaa, Mzaramu, kidogo utapata Mzigua kutoka Sumbawanga huko, wataalamu. Kwa hiyo mbinu zao tuyafunue yale wanaoyafanya, kwa sababu ni utapeli. Na hao wakishirikina pia watu tuwafahamishe mnavyofanya hivi. Na hapa Sheikh Abdu katusaidia. Kuna baadhi ya watu wanajinadi ni matabibu wa kisuna, lakini vile vitendo vyao vya kishirikina. Ukifika pale utafungwa kitambaa. Kwanza akija tu mtu akikwambia umerogwa, umefanyiwa uadui, we unajuaje haya mambo ya ghaibu? Kwa hiyo ni sura tu ya dini, lakini washirikina ni washirikina. Sehemu ya ruqya haitakiwi kuwa hata na tunguli wala irizi wala talasimu. Ni Qur'an na dawa ambazo ni maarufu. Wallahu aalam. Swali nyingine?
Rahmatullahi wabarakatuh. Naam, inshallah. Asante shekhe kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Swali langu litakuja hapo hapo kwa hawa waganga washirikina. Kwanza shekhe, katika masomo yako nilikusikia siku moja unasema kwamba mganga ni jina, kuna tabibu ni jina, kuna daktari ni jina. Kwa hiyo haya ni majina tu ya tunayoitana. Mganga mkuu wa Muhimbili, mganga mkuu wa Moshi, KCMC. Kwa hiyo hapa kwenye waganga washirikina, labda kipi hasa ambacho kwamba wanakosea ndani ya ule uganga wao?
Ambacho hiki ni cha ushirikina zaidi, ambacho kwamba tutakuwa tunakhilifiana nao sisi waganga wa kisunna na wale watu inshallah. Mimi swali langu naona ishie hapo.
Ustadhi Abdu Hanafi, shekhe wetu huyu, alhamdulillah, ameuliza swali zuri. Ni kweli kuna watu watatu, kuna mganga, kuna mshirikina na kuna mchawi, sahira. Mganga ni mtu anayemgangua mtu akifikwa na matatizo. Hii ni lugha ya Kiswahili, anaitwa mganga, japo limekaa vibaya. Kwa Kizungu ndo hiyo dokta, kwa Kiarabu ndo hiyo tabibu au tabiba kama ni mwanamke. Kwa hiyo yoyote aliyosomea fani ya kumzingua mtu baada ya kufikwa na matatizo katika mwili wake, huyu anaitwa mganga. Wa pili ni mchawi. Mchawi ni maarufu, kazi yake kutafutia watu matatizo, ana roho mbaya. Mshirikina naye ni mganga, na kuficha ficha ili jina lake, mara aitwe fundi, mtaalamu, muite utakavyojua mwenyewe, mwalimu. Sasa huyu mshirikina ni mganga pia, ni tabibu, ni dokta mshirikina. Lakini kule tulioambiwa anwaul ibada, alisti'ana fasta'in billah, alistighatha. Kuna isti'ana na istighatha. Istighatha ni kutaka ulinzi kwa Allah. Sasa mganga akishirikina atakuleta kwenye isti'ana, kutaka msaada, ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wala haituanza iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Awalan iyyaka na'budu, tumekutumikia, tunakutaka msaada. Sasa huu msaada yeye hatokupeleka kwa Allah, atakuambia sasa, wacha tuwaite walimu tuwaombe, wacha tuiite mizimu tuiombe. Kwa hiyo ule uganga wake anachanganya kutegemea majini, kutegemea mizimu, au anaweza akakuelekeza kwenye kitu cha ajabu ukitegemee, akakuita akakukata kucha zako, sijui akatoa nywele zako, akatengeneza ilizi, akakuambia hii vaa itakulinda, hii ni kinga, au akakupa nyembe au sindano, akakuambia kaweke kwenye mlango wa nyumba, akija mchawi zitamchoma. Au akakata kondoo, kichwa cha kondoo, akakwambia kakivundike hichi kichwa cha kondoo kwenye mlango, akija mtu mbaya anadondoka, na hii ni kinga. Kwa hiyo yakini yako anakupelekea kichwa cha kondoo kwamba ndio kitakulinda wewe. Sasa ni kweli ni mganga, kwa sababu watu wanafanikiwa, si kwamba akiwatibu hawafai, wanafanikiwa mara nyingine, lakini watakuwa wamefanikiwa kimiili, kiroho watakuwa hawajafanikiwa kwa sababu wamefanya tiba isiyokuwa sahihi. Ila sasa kuna tiba ya kisuna na kuna tiba ya kabila mbalimbali. Uislamu haujakataza mtu kama anajua kumfaa mtu amfae. Kuna wakunga kabla ya Uislamu, kuna tiba kabla ya Uislamu zinaruhusika, lakini lazima tufafanue, hii ni tiba ya kisheria na hii ni tiba ya Kiswahili na hii ni tiba ya kishirikina. Kwa hiyo tiba ziko aina tatu. Kuna tiba sio ya kisuna, lakini ni tiba sahihi. Mtu anajua ule mti ukiutumia mambo ni mazuri, haina neno hiyo, haina neno kabisa. Lakini ile tiba ya kutegemea mizimu, kukimbia kaburini uchi, mambo yanakutoa katika taa ya Allah, haya mambo si sahihi. Mara nyingine hukufurishwa na waganga, ni kituo cha shetani, hukufurishwe. Mwanamke ataambiwa akalete damu yake ya hedhi, alafu ataandikia Qur'ani. Yuko bwana mmoja katika watu wanaonisikiliza mihadhara, alishawahi kunisimulia, alipelekwa kwa mganga, Akafunguliwa juzu wa amma, ile sehemu ya Suratul Fatiha, akaambiwa mwanaume mzima vua nguo. Akawa havui, mganga akaja kumvua kwa nguvu. Ah, mganga utaka kunifanyaje? Ambia kalia juzuu ya amma. Akakalishwa kwenye Qur'ani akiwa uchi, akaletewa msahafu kanyaga. Nikamwambia na wewe bado umekaa tu unakanyaga? Ambia sijui alinichanganya na nini. Cha ajabu akamchukua mkewe akaingia naye ndani, akamtoa nguo zote, anaona nguo zina mganga vipi? Tulia huko huko, taita jini sasa hivi likushughulikie. Ambia mke wangu akatoka kanuna mwenyewe. Nikamwambia kuna nini? Usiulize, si umenileta. Ni matendo ya kishirikina ya kijahili, na kweli ana uwezo wa kukupumbaza kwa ajili ya takhyil. So umeingia katika timing yake. Ndio maana tunazikemea tiba za kishirikina, huwezi kufanikiwa. La mwisho mpaka tukazikemee hizi tiba, zina maafa, kwa sababu yule kakufurishwa na shetani. Sasa majini wanamtumia yule kwa sababu tunamwamini ni binadamu, atupoteze wengine, mtia wasiwasi. Wewe hivi mwanamke mzima magari, tembea na watu, twende nikupeleke kwa babu. Akaenda kwa babu mmoja, anaenda kutafuta kinga ya mambo yake. Anavyonisimulia yule mama, anasema nilivyoingia tu mganga kaanza kucheka, kaambia una bahati, nyota yako kubwa, unatakiwa uwe mganga. Ambia he, mimi sijafuatia hayo kinga, nyota yako lazima upewe. Akamfanyia mambo mabaya sana, akamtia pembe hapa kwa nguvu mpaka akamkata, akamlisha nyama mbichi. Anasema wallahi, nilivyotoka pale macho yamekufa, miguu imejaa ganzi, halafu akawa ana roho mbaya, anahisi kuuaua, akampa roho ya kichawi. Mpaka leo kafirisika miguu juu, analia asema insha Allah, yule mganga kaniibia milioni 40, simsamehe hata mpaka nifike kwa Allah. Ningejua nisingewafuata waganga wa kishirikina. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana. Kuna mwingine? Amir Saab?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi Sheikh na maswali mawili. La kwanza talielekeza kwa upande wa wagonjwa. Tunaamini kwamba shetani ama jini hamuingii mtoto, lakini ishawahi kutokea mtoto na miaka 6, 7, kama wiki 3 zilizopita hivi alikuja kusomea Kursi akadondoka. Ile inakuwaje? Jambo lingine tufafanulie kidogo baadhi ya majini. Kuna jini makata, si jini nani? Hebu tubabatulie kidogo tuweze kuwajua kidogo labda kwa uchache. Shukrani, hayo tu.
Ni kitu kizuri alichouliza Sheikh Juma kuhusiana na hawa majini. Sheikh Juma, mtu yoyote anaweza kuingiwa na jini, isipokuwa majini wanaingia pahala kwa faida. Na hapa umetusaidia kupata elimu moja kubwa sana. Mtu hata awe mhuni, atafanya uhuni wake, lakini akitaka kuoa hataki kuoa muhuni mwenziwe. Ni kweli si kweli? Bado atauliza ile nyumba wametulia pale, we si muhuni? Basi na majini 99% issue ya kuingia watu ni kwa ajili ya kuzini, kwa ajili ya uzinzi tu. Kwa hiyo jini hamtaki kikongwe, na ukimwona kikongwe na majini ni wa kurogwa. Jini hamwingii mwanamke ambaye sio vutizi. Kila mwanamke ambaye ana majini utamkuta ni mrembo. Ni kweli si kweli? Semeni wenyewe. Wanachagua wanawake wazuri. Hiyo pointi ishike sana. Jini, kila mwanamke anayeingia hapa mweupe, mzuri, mnono, basi utamkuta ana jini. Lakini yule ambaye hana maumbile ya kuvutia unakuta ni aghlabu sana kuingiwa na jini. Kwa hiyo wanapenda vitu hasa. Alo, Mungu awatie mtihani majini hawa kama hawataki kupata hidaya. Maana vitu vyetu vizuri wanachukua wao. Kwa hiyo ishu ndo hiyo. Lakini mtu akiamua kumrogezea mtu, hata mtoto anaweza akapatwa na jini, anaweza akapatwa na jini. Ishu kubwa tumesema majini humwingia mtu kwa mambo manne, lakini pia uzinzi. Halafu jini ana wivu.
Ndio maana ndoa zinayumba. Hamtaki mwanamke mhuni na anamtaka mwanamke mzuri. Ndio maana utakuta vibinti vihafidha vya Qur'ani vilivyojificha maboding, sawa. Utasikia mimi sikuwa na haya majini, nilivyokuja tahfidhi ndio yamenipata. Mimi nilikuwa nikishughulikia madrasa za tahfidhi za wanawake, utakuta vibinti vya Kisomali mashallah, vya Kiarabu Arabu, vya Kihindi, ile namna hiyo vizuri vizuri, unakuta vinashikwa na hii mitihani hii ya mashetani. Sasa si kwamba pale madarasani ndio kumeleta yale majini, hapana. Majini wanafuata kwenye mkusanyiko. Ndio maana wanaume hata hapa mnatibu huu ugonjwa wa majini wa wanawake, mnalielewa sawa. Wanaume ni aghlabu kweli kweli kuwa na majini, na ukimwona mwanaume ana majini mahaba, huyo ni handsome, sio wa dunia hii. Naam. Naye rafiki yangu mmoja, kuna msanii na muhifadhi jina wa kike, mpaka alikuwa anamtamani jinsi alivyokuwa mzuri. Huyu bwana alikuwa na majini watatu wanampenda kufa, na wanasema kwa huyu tutakufa ustadhi, hatutoki. Ni rafiki yangu, lakini walikuja kutoka. Na kwa nini? Wapo wanaume wazuri, lakini jini anaona aibu yule jini wa kike kumuingia kwa majini wenziwe, kwa sababu upande wa udhaifu na haya, upande wa wanawake wa kibinadamu, kama unavyoona mwanadamu hawezi kumtongoza mwanaume hata upande wa majini, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hiyo issue ndio hiyo. Ama kwa kifupi tutaje hata wanne. Kuna jini anaitwa anaqi, unuku ni raqaba, ni shingo. Ni shetani anapenda kukaa sehemu hii ya kifua, kuumiza kichwa, mishipa, kuua macho, vitu kwenda juu, kizunguzungu. Huyo ni shetani anaitwa anaqun, anaqun. Halafu kuna mtu hazai na hana tatizo katika uterus mwanamke, kuna minywa mishipa, kuna shetani wanaitwa awashiku. Huyo ishku, kuna ishku namba 1, kuna ishku namba 2, kuna ishku namba 3. Huyu ni shetani ambaye anaminya ile mirija. Mtu hata akifanya tendo la ndoa zinapita mbali, haingii kwenye uterus, anakuepesha. Huyu ni ishku, alimzungumzia sana Ibn Taymiyyah. Halafu kuna jini anaitwa Ummi Subiani. Huyu Ummi Subiani matatizo yake la mwanzo kabisa anaharibu mimba ambayo imeshika. Ummi Subiani, ile mimba kila ikishika inaporomoka. Huyu ni Ummi Subiani. Alafu kuna Ruhan. Ruhan maana roho mbili, wanajipachika tu hayo majina au majini wa wakorofi. Ruhani ni jini ambaye anasubiri yule mtoto mpaka azaliwe, akifika pazuri anaua, lakini yeye huua watoto wa kiume tu, kwa sababu ni jini ambaye ana wivu sana jini huyu Ruhan. Baadaye kuna Maimuna na kuna mmoja anaitwa Batuhan. Huyu Batuhani hata kipindi cha Nabii Allahi Suleimani alimdhihirisha ni jini ambaye ana nguvu sana, na ni jini ambaye tabia yake kuliza watoto na kuwatisha usiku. Na wale watoto wachanga utamkuta mtoto anashtuka, hafu anaangalia juu, analia mpaka anakauka. Na pia huwa ana tabia ya kuwakaba shingoni watoto. Alitaka kumletea matatizo Nabii wa Allah Suleiman. Suleimani akamwomba Allah, akampa nguvu, akamfunga katika minyororo. Wa akharina muqarranina fil asfad. Sawa eh? Adhabu aliyokuwa akiitoa ni sawa na adhabu ya Allah kwa kadari Mungu aliompa. Huyu ni jini mshari sana kwa watoto. Wale watoto wanaoshtuka sana usiku na kulia na kukauka, ni huyu shetani. Ni mbaya sana akiingia katika nyumba, na dawa yake ni ndogo sana, ni dogo sana hii dawa yake ambayo aliifanya Nabii Allah Suleiman. Tunaiweka hakiba kutokana na muda, tupate maswali mawili, tutakuja kuielezea katika darasa lijalo inshallah.
Mimi swali langu nalielekeza moja kwa moja kwenye hao majini. Kwenye majini. Anakuja mgonjwa, namsomea vizuri tu na pengine atapandisha. Atapanda, lakini hajaondoka sheitani, na kesho pia atakuja na kesho kutwa atakuja, lakini sheitani hajaondoka. Lakini hizi siku zinazofuata hizi ule mgonjwa hapandishi tena, lakini sheitani hajaondoka. Sasa Sijaelewa hapo inakuwaje.
Kwa kawaida msiumie koo kuanzia leo kwa swali la huyu bwana. Kisharia, ukisoma Qur'ani el-Karim, akishakuja jini usiendelee kusoma, ila unaanza kwa salamu, kwa sababu unaweza ukawa unapata dhambi kuendelea kusoma Qur'ani. Kwa nini unapata dhambi? Kwa sababu ile Qur'ani inaunguza, na huyu jini tayari kesha salim amri, kwa sababu jini huwa anapanda kwa mambo haya, mambo mawili. Ima amekudharau msomaji, kwa hiyo anataka kupambana na wewe kupitia mgonjwa, mpigane, au amepanda anaungua, katumwa, kaghururika, katumwa makosa kiujini jini. Sasa amepanda anataka msaada aondoke. Sasa wewe au katambua makosa yako, unaendelea kumuunguza, na kama utasoma kiraa chako ukamuua yule au ukamjeruhi, atakushtaki kwa Allah, kwa sababu hakuna asokosa. Kwa hiyo kinachotakiwa akishapanda, assalamu alaikum warahmatullah, akiitikia inatakiwa umhoji jina lake, dini yake, rangi yake na alipokaa. Vitu hivi vimesisitizwa sana na wanazuoni, na nitakuja kufafanua baadaye kwa nini uulize rangi yake. Halafu yule jini umuulize sasa, kama hakusilimu utamsilimisha, na amemwekea uchawi sehemu gani? Watu wengi wanaogopa kuongea na majini, wanasema jini ataleta fitna. La, usikubali zile fitna, ila jini ana maneno ya mtego, miongoni mwao kukuambia nitamuua sasa, sitoki sasa. Anataka ufeli kitauhidi, wewe unazidisha tauhidi. Anayeua ni Allah, na mimi siwezi kukutoa kwanza sikuone, atakaye kutoa ni Allah. Mara nyingine akawa mkorofi kidogo. Lakini pia hoja zinazofaa, kama we njeuri, basi zuia maneno ya Allah asikuunguze, utamkuta analia anasikitika. Sasa ukiona kidogo tu kaja jini, hata robo ya ruqya hujasoma, unaambia sasa lete istighfar, kwa sababu mimi na huyu mgonjwa tulikuwa tunamshtakia Allah, tusiunguzane, tusiumizane. Kwa hiyo kitu cha msingi ninachokuomba, fungua uchawi kama umemwekea. Je, we mwenyewe umefungwa hujafungwa? Sijafungwa. Haya, nitakuamrisha kutoka, lakini usije ukatoka mpaka utoe salamu. Utamwamrisha atoke kupitia miguu yake au mikono au mdomo, asitoke kwa macho, atakuwa maishani mote anaona majini, umempa athari. Kwa hiyo alama ya kutoka, atanyosha mikono hivi au atatoa hewa nyingi mdomoni, afu akitoa salamu na mumsamehe, basi ataondoka, na baada ya pale mgonjwa utamfanyia kinga ili asimrejee tena. Hapo jini yule atakuwa ameondoka. Na huyo jini mmoja unaweza ukamtumia kwa msaada kwa wagonjwa waliobakia, nisaidie kutoa hawa majini wote ili tuzidi kukusamehe, na akawakamata. Zamani tulikuwa tukifanya hivyo kiurahisi sana. Hapo huyo mgonjwa anaondoka. Ila kuna jini mwingine ni bubu, hasemi. Melaza sawa, utasoma ili itamunguza jini. Saa nyingine anaondoka kimya kimya bila hata kuaga. Unamkuta tu mgonjwa, nipo kawaida, unasikiaje? Niko kawaida. Basi ni kinga, yule aliondoka kimya kimya. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi, ndio maana unamsomea hapandishi tena. Shukrani kwa swali zuri sana. Mwingine atupe swali zuri japo twachoka hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustazi, swali langu ni moja tu. Nilikuwa nauliza kama jini baada ya kumsomea mwingine analia, akishalia anasema mimi nipo tayari kutoka, lakini nimefungwa, naombeni mnisaidie. Tunamsaidiaje huyu?
Shekhe, umeuliza, wanasema laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo kubwa, na mwenye kuuliza ataka kujua. Sasa wanawachuoni wanasema ni kweli, mara nyingi jini anafungwa, Na kama anafungwa hawezi kutoka. Lakini la pili, anaweza akawa yupo tayari kutoka, lakini kule alikotumwa anaweza akauliwa na wale walomtuma. Basi wanachuoni wametupa njia mbili za sheria. Kumfungua ili atoke, unachukua maji unayesomea Ayatu Kursi na ile hewa ingie mle ndani, sawa, anywe yule mgonjwa. Ukishamnywesha yule mgonjwa, yule jini sihiri ilomfunga inafunguka. Lakini jambo la pili, inawezekana sasa yule jini akawa anataka kutoka, lakini ana majeraha, mwili umevunjika vunjika kwa ile Qurani, sasa anashindwa. Mela sawa, au anahofia ataenda kuadhibiwa. Kwa hiyo inatakiwa umtamkishe yeye sasa Ayatu Kursi. Ayatu Kursi mwambie sasa nakupa ulinzi, alafu kama huna nguvu ya kunyanyuka kutoka na kusomesha hii, unaanza Allahu la ila, kama anakuambia naijua, ambia asoma Ayatu Kursi sasa. Basi akiisoma ile, kwanza njia itakuwa wazi kwake, atapata ulinzi na atakuwa na nguvu ya kutoka, na ile maji ulomsomea basi atakuwa yule jini amefungukiwa. Hiyo ndo njia ambayo ajibu sana, na nilishawahi kuifanya. Jini mmoja akanishukuru na asante yake akanifundisha dawa jini yule. Majini mara nyingine wanatoa wema mkubwa kabisa, alhamdulillah. Na hata jini mwema ukimkanyaga anakusamehe, hana wasiwasi. Haya, swali jingine,
Swali la kwanza ni kwamba kuna hikima gani ya kutopatikana picha ya aina yoyote katika chumba cha kiraa? Na swali la pili kuhusiana na masala ya kusema kutokuwepo na talasimu ndani. Nakumbuka katika darsa ambazo kwamba zimepita nyuma tuliuliza kutokana na mambo ya mijarabati. Sheikh ukasema mijarabati haina tatizo, inafaa kufanywa. Na leo umesema haitakiwi kupatikana talasimu la aina yoyote ndani ya chumba cha rukia. Sasa hapo sikuelewa.
iko hadithi malaika haingii nyumba yenye picha ya mbwa au dhata la arwah, ya vitu vyenye roho, huwa malaika hafiki sehemu hiyo. Bali nitakuongezea, maana watu wa balagha ukiwaomba kitu wanakupa na kile ambacho hata hujawaomba, hata sehemu ya kitu kilichokuwa uchi hawafiki malaika. Sasa ile kazi tunavyoifanya automatical za Mungu zinazofanyika miongoni mwao ni jeshi la malaika. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na maadui wa kibinadamu na wa kijini katika Badri alitumiwa malaika, lakini walishuka kwa sababu sharti zimekamilika, hao wanaoshukiwa malaika. Anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulub, lakini wama nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Nusra min Allah. Sasa nusra ya Mungu anafanya vitu bil asbab, na asbabu anazozifanya malaika. Hata sahaba mmoja aliambiwa na Mtume, laqad a'anaka Allahu min almalaika, Mungu alikusaidia kupitia malaika. Tulishawahi kufanya rukia sehemu, mgonjwa haponi, kumbe kulikuwa kuna kibiriti, kibiritu alkibirit. Kile kibiriti kina mnyama kangaro, ikawa jini hatoki. Tulivyotoa yule kangaro saa 2 usiku, yule jini akatoka. Sharti. Kwa hiyo hekima yake ndio hiyo. Alafu ukisema tajribati, tajrib ni kuvuta. Ukisikia kuvuta na mijarabati ni mingi. Hata Mtume asema Al-amanatu tajribu rizqa, huo ni mujarrabati pia. Sasa hatujajua umekusudia mjarabati gani ya akhi. Kwa hiyo tajrub ni kuvuta. Ama vitabu vya mijarabati unakuta mambo mengi ni kumvuta alokwa mbali. Ya Rabbi alif qalba binta fulana ila fulana kama allafta baina naqati wa ibniha, ndo mambo yao zile tajrub. Mtu anaandika maneno ya Qur'ani ni ijtihada, kisha kwa sura ya kombe mtu anapewa anywe. Kila mmoja ajitahidi, miidam hakuna kumshirikisha Mungu, miidam ni aya. Baadhi ya wanazuoni wameruhusu, haina neno tajruba. Mwingine kuna baadhi nilishawahi kumuona mwanachuoni kutoka India, yeye anaandika Qur'ani kama Qur'ani zile zinazohusiana na ulinzi, afu anamtengenezea mtoto talasim, ndio irizi, sio eh? Anavaa mtoto, umeelewa vizuri eh? Ile ni talasim, sawa. Talasim ni kile kitu cha kile namna hii, kwamba hii mtoto ninavyomwekea ni kinga ya ibilisi na nini na nini na nini. Sasa sisi tumeambiwa fattaku shubahati faman waqa'a minashubahati qad waqa'a fil haram faman ittaqa shubahati faqad istabraa lidinihi wa irdhihi. Halafu kuna hadithi man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu. Tumezoea kuwaona waganga ndo wanasema hii ni dawa, na wanaandika atib ya shaishalihi bikalbika ya shaishalihi ya ahtim ya hazim, yanatajwa majina hata hayaeleweki mle ndani, mpaka nimeyasahau. Tulipitapita kuvisoma ili tuvikufurishe penginepo, sawa. Lakini kuna kitabu kinaitwa Tahsiri Shayatin, kuna kitabu kinaitwa Hazinatul Asraril Kubra, mijarabati hiyo, habari zake mzito. Lakini kuna vitabu Al-Ghazali vyenye kunasibishwa na kina Imam Ghazali ambavyo vina maandishi vina kadha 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 kadha. Kwa hiyo ni ile way, ni ile njia inayotumika, lakini sisi tunasema hata tukaweka ile ayatu kursi, tukiiweka ile ayatu kursi ndani ya nyumba kwamba itulinde tumetundika, ni haramu, kwa sababu sisi hata kutaka ulinzi kwa mtume haturuhusiwi, si ndio hivyo jamani? Wa idha sta'anta fasta'in billah, au fasta'in ala alwarqa alquran, fasta'in billah. Ya mughith aghithna, laisa rasul wala laisa safhata Quran. Allah iz tastaghithuna rabbakum, hata mtume yumo, annabiyu ma'a sahaba, id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Alistighatha lillah walisti'ana mush litalasim lillah. Wallahu a'lam. Naam,
Shekhe, niulize kwamba katika kuhusiana na majini kuna mabwana walikuja kule nyumbani, sema ustadhi, kuna mwanamke ameingiwa na jini, lakini yule jini ana sharti, anakuja ananiambia nisomee Suratul Rahmani, naipenda. Yaani mimi nimeenda kumsomea ruqya ya kisheria, ananiambia nisomee Suratul Rahmani na Suratul Waqia, hizo mimi ndio ninazotaka. Kaifa jini huyo?
aqida zinasema la ta'atu al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq walakin fihi ta'atu al-makhluq fi ta'ati Allah. Kifupi, haturuhusiwi kumtii kiumbe katika kumwasi Allah, Lakini katika kumtii Allah tutamtii. Majini mara nyingi sana itakiwa tuwapinge katika matlaba yao, tusikubaliane nao. Mimi sitoki mpaka mnipe kitu kadhaa, hilo haliwezekani kwetu. Lakini jini kama anataka kheri na unawasa wa kufanya hivyo, basi unaweza kufanya, lakini kusiwe na sharti, kwa sababu ikramu haiombwi. Mimi nilishawahi kumfanyia binti ruqya shar'iyya. Yule jini siku hizo alipanda, akanaambia, wallahi ustadhi, nimependa sana hii sauti yako. Miaka mingi sana alishawahi kuniambia jini huyo rafiki yangu, nishasahau jina lake, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri. Kama ananisikia basi namwombea dua Allah amzidishie kheri. Yule jini aliniambia, ustadhi, wallahi tushamalizana na mimi sirudi tena katika huu mwili, lakini ustadhi, endelea kuwafanyia watu ruqya, watu wanapona, tunaathirika, ila naomba ustadhi uendelee kunisomea kidogo, mimi nasikia raha fulani hivi, afu nitaondoka. Ustadhi nisomee kidogo. Wallahi aliniambia. Nikamwambia kaa vizuri. Yule jini akawa anasikitika anafurahi. Nikamwambia bwana, mimi nimeshachoka. Nikamwambia haya, inshallah mimi naondoka. Akaondoka yule jini. Inshallah siku ya kiyama nitamwambia Allah, nilishamsomea jini Qur'ani, ameathirika na nimedumisha sunna ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo akikwambia nisome suratu Waqia, umwambie Mtume pia alisoma suratu Jinni, aliwasomea majini. Kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba wa isarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una. Kuna isma'a na istamaa. Isma'a sikia, si ndio hivyo? Alafu istamaa sikiliza. Kusikia kuna tofauti na kusikiliza. Maana isma'a nimesikia makelele makelele, lakini istamia sami'tu, nimesikiliza, umezingatia maana yake. Yastami'una sio yasma'una alquran, yastami'una, wameisikiliza kwa kuizingatia. Falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudhiya, majini hao kilivyoisha kisomo cha Mtume, wallau ila qaumihim mundhirine, wakaenda kwa familia zao kupiga dawa. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin. Kisha wanaitana ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi, muaminini, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirukum min adhabin alim. Tena wakaonya, waman la yajib da'i Allah falaysa bimu'jizin fil ardi walaysa min dunihi awliya ulaika fi majini. Wanasemezana. Kwa hiyo inafaa sana akikuomba, lakini si kwa lazima wala siweke sharti, bila hivyo stoki. Akuombe kwa kheri tu. Naam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alo, mimi swali langu katika mada hii tusitoke mbali. Kuna baadhi ya watu ama wagonjwa wa masuala haya wanakuwa wanamsomea alafu haoneshi kufanya chochote zaidi ya kusinzia tu, analala analala, baadaye ukimuuliza bwana, nilikuwa na usingizi kali, ndo anakuja kuvuruga baadaye. Hapo mimi nishakauka. Sasa nataka kama kuna last option about this inshallah.
Kitu cha msingi Sheikh, kwanza dalili za mtu kuwa jini wake amedhihiri, kitu cha kwanza ni mtu kwenda miayo mara kwa mara, au kufumbafumba macho, au kwenda miayo mara kwa mara, au kuvunjavunja vidole koda hivi, au kujinyoosha. Hiyo ni dalili ya mtu kuwa na jini au kutingishika. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, kuna jini na ni mmoja tu, huyu anaitwa mahaba. Hebu tuseme mahaba. Huyu ndo mwenye tabia moja.
Tabia yake jini huyu, ukianza kumsomea mgonjwa tuki, anaanza kumlala usingizi, anamlaza usingizi, anamlaza usingizi ili asisikilize ile Qur'ani. Sasa pata faida, make umeuliza option nyingine, ndio hii hapa. Anamlaza usingizi ili asisikilize kile kisomo. Sasa ukimwona mgonjwa amelala usingizi, kuna maeneo matano ya kumshika. Eneo la kwanza unamminya hapa mgonjwa, umeelewa vizuri? Hapa kuna mshipa ambao shetani anapenda kuunganisha na kukaa. Kwa hiyo ukimminya tu hapa utamkuta anaondoka yule shetani. Mshipa wa pili hapa pia ni mshipa wa shetani, anaunganisha hapa na kichwa na moyo. So rafiki wa mwili, rafiki kiungo rafiki cha ibilisi ni moyo. Hapa unamminya hivi tap, ananyanyuka. Na sehemu nyingine anaopenda kukaa shetani ni katika hizi mwisho za kucha. Kwa hiyo unachukua peni ya biki unamchoma kidogo mgonjwa, ta, basi anaondoka yule shetani. Shetani yule anaondoka, pa, unamchoma. Hizo sehemu hizo peke yake zinatosha. Otherwise sehemu ya mwisho usimgote kidole, unaminya hichi kidole hichi, unaminya hivi, na mara nyingi ni cha kushoto hapa. Ni sehemu ndogo sana, lakini inamdhalilisha shetani. Ta, basi anatoka kwenye usingizi, mnaendelea na kisomo, ta, unamkuta anaondoka. Basi mwisho huyu huwa anatoka kimya kimya, kwa sababu huwa mara nyingi hana tabia ya kupanda jini mahaba, na wengi wanajua hapandi, lakini anapanda sometime, lakini asilimia nyingi hapandi. Kwa hiyo tukijua ruqya ilivyo, kumbe tunagusa kidogo, tuna mambo yanaenda barabara kabisa. Ilikuwa sijui ni Kiwalani, kulitokea mtu mmoja akawa anafanya fujo kutoka nchi za nje, mkamsomea na vijana wengi kina Mahamudi, alileta tabu sana, unamkumbuka nadhani Muhammad. Mimi niliingia tu nikafanya kidogo, make watu sita walimkamata, mtu mwenyewe ana mbavu, mtamweza wapi? Vurugu. Amin, nilivyoingia nikamwambia watu wote msimkamate. Ustaz utamweza? Nikamwambia mwachieni kidogo tu, nikamwekea mkono, aya mbili tatu, kapona mpaka leo. Na alivyoenda nchini mwao akamleta na mke wake. Sallu ala alhabibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu shekhe, mimi kwenye kumsomea jini ruqya, kumsomea mtu ruqya, kwamba kwanza inakuwaje mpaka jini anaungua, na kama ukimsomea jini Qur'ani anaungua, je, majini wote au baadhi? Na kama majini wote, tunaambiwa kuna majini ni Waislamu, sasa wao wanaisomaje Qur'ani wakati inaunguza?
Mara nyingi ukisema jini ni kiumbe, wingi wake anaitwa janu. Halafu ukisema binadamu ni kiumbe, wingi wake inakuwa bani Adama. Hawa wawili wakitenda dhambi au makosa wanaitwa mashaitani. Kwa hiyo shetani anakuwa minal jinnati wan nas. Kwa upande wa kijini, makosa yake makubwa ni kushiriki mambo ya kisihiri. Wattabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia shetani wa kibinadamu akifanyiwa Qur'ani, lakini yeye Qur'ani kwake hasomewi kama jini, yeye anasomewa kwa njia ya mawaidha, yanamchoma na yanamliza, na analia kwa zile nasaha, na ana hofu, na anaacha ushetani, anakuwa binadamu. Kwa hiyo yeye binadamu Qur'ani inamchoma kwa njia hiyo. Ama huyu jini au shetani wa kijini akiwa ameasi, manake wanazuoni wameandika kuna aya za kumsomea jini mwenye dharau na kuna aya za kumwadhibu jini.
Ina maana jini hawezi kuingia katika mwili wa mwanadamu akaanza madhara mpaka amfanyie sihiri. Na sihiri jinsi ilivyo, ikisomwa ile Qur'ani, sihiri inabatilika, inaungua kabisa, kama unavyoona moto unavyochoma kitu. Na yule jini wanasema yule alokuwa aswi kafiri, adhabu ambayo Allah automatically anamfanyia ni sawa na pasi ya umeme ujiwekee shavuni aya moja tu. Na wenyewe majini wanathibitisha, unaniunguza, si wanasemaga hivyo, naungua moto. Na mimi nishawahi kumshuhudia mtu kumfanyia ruqya hapa pakapiga cheche katika uso wake. Mimi nilishangaa na yeye alishangaa sana yule mtu. Kwa hiyo jini hakuna mashaka anaungua. Na kwa bahati mbaya katika uhai wetu ilishawahi kutokea, tulimfanyia jini kisomo, alikuwa mkorofi akaungua mpaka akafia umo. Na wanazuoni wanasema akifia umo kwa kuungua, msiwe na wasiwasi. Mgonjwa akienda kujisaidia akitapika, ndo atakuwa anatoa yale mabaki ya yule jini na atakuwa amejihukumu mwenyewe. Kwa jini anaungua kwa kitabu cha Allah. Wakati umesonga, bifadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma. Kwa hiyo sasa inshallah sisi tupo na hawa ni maraki wetu hawa, na ni elimu kwa wote, na darsa hizi zifuatilieni, zitaendelea. Msisahau kusubscribe OTHMAN MICHAEL Online TV inshallah khairi. Mungu azijalie mziwe na ikhlasi na tiba za ruqya sharia zidi ya hasadi wal aini na nini zinaendelea. Karibuni sana, tupo Dar es Salaam Buguruni Rozana. Wa jazakumullah khair ala husni ismaikum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.